Usalama umekuwa pigo kubwa sana kwa wananchi na hata wanafunzi wakati huu wa mitihani ya kitaifa, ambapo wengi wao wamekumbwa na changamoto hasa wasimamizi wa mitihani, huku kaunti ya Siaya ikirekodi kisa kimoja cha mauaji ya polisi ambaye alivamiwa akisafirisha mitihani ya KCSE. Mwalimu mkuu pia alipoteza maisha yake hii leo baada ya kugongwa na rota ya mkia wa helikopta. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na maelezo zaidi.
Hii ikiwa ni wiki ya mwisho ya mtihani wa KCSE kukamilishwa, baadhi ya kaunti mbalimbali zimeweza kukumbwa na changamoto tofauti tofauti, ikiwemo kaunti ya Baringo na kaunti zilizoko kaskazini mashariki. Maeneo haya yameweza kukumbwa na changamoto ya usalama, ambapo kaunti ya Siaya ilirekodi kisa kimoja cha polisi ambaye alikuwa amepewa jukumu la kulinda vifaa vya mtihani katika shule ya sekondari ya Mahero, ambapo aliweza kuvamiwa na watu wakana wakati alikuwa akisindikiza mtihani wa shule hiyo, huku afisa mwenza pia akiweza kujeruhiwa vibaya, ambapo jamaa hao pia na bunduki mbili za wasimamizi wa sheria, ambapo wakazi pia walijawa na hofu na kuelezea wasiwasi wao kutokana na kile walichokitaja kuwa ongezeko la uhalifu katika eneo hilo, huku pia wananchi wakisikitika na kisa hicho.
Wakati wanafunzi wanapofanya mtihani wa form 4 unapata polisi anauawa, na wakati polisi anapopigwa risasi amekufa, sina hiyo inamaanisha ya kwamba serikali yetu pia kwa kulinda hawa polisi, hiyo serikali yetu iko chini. Na polisi akiuawa, nani atalinda hiyo mtihani?
Idadi ya ajali za helikopta zimerekodiwa kufikia 4 katika mwaka huu, huku kisa kingine kikitokea hii leo katika kaunti ndogo ya Ijara, kaunti ya Garissa, ambapo naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maselani Ahmed Nur alipoteza maisha yake alipokuwa kwenye harakati za kushuka katika ndege hiyo ili kupeana mitihani ya shule, ambapo aligongwa kichwani na propela ya helikopta hiyo, huku kamishna wa kaunti hiyo akitoa wito kwa wananchi na maafisa wawe macho wakati wanapokaribia ndege. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.